Warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Khalifa Hamdan Ramadhani Gabwa, ni Khalifatul Khairia, na leo tupo hapa katika kituo hichi cha Umra Magomeni, kituo ambacho kinalea watoto yatima. Kikubwa kilichotuleta hapa kama Markazul Khairia, kuelekea tarehe 28 tuna tukio la Khayriyya Day, lakini utaratibu na utamaduni ambao tulijojiwekea Markazul Khairia ni pamoja na kusambaza upendo kwa wenzetu wenye mahitaji mbalimbali. Tupo katika kituo hichi leo na tumekabidhi vyakula hivi ni kwa ajili ya matumizi ya watoto. Na kikubwa kilichotusukuma ni kwa sababu ya kuonyesha upendo. Tunafahamu kwamba mtoto yatima kwa kuondokewa na wazazi wake, moja ya hitajio kubwa katika maisha yake ni kupata upendo. Tunafahamu kwamba vyakula hivi mwanadamu Mwenyezi Mungu humkadiria aendelee kuvipata katika siku za maisha yake. Lakini mtoto yatima ana uhitaji zaidi wa upendo ambaye aliyoukosa kutokana na kutoweka kwa wazazi wake au mzazi wake aitwaye baba. Tunafahamu ndani ya upendo hubebwa vitu vingi ambavyo vyenye manufaa kwa mwanadamu. Kupitia upendo mwanadamu huwa anapata amani. Ndiyo maana iwe iwavyo kwa mtoto yatima, maadamu mzazi wake yupo hai, hata kama awe maskini, huwa anakuwa ni mwenye amani kwa kuwa mzazi wake hatomuonyesha hali iliyokuwa ya chuki. Lakini kupitia upendo humsababisha mwanadamu kuwa na matarajio. Yaani mtoto ambaye mzazi wake yupo hai huwa na matarajio ya kufikia viwango mbalimbali vya mafanikio. Leo inawezekana mzazi ni maskini, lakini bado mtoto anatarajia atakuwa daktari, atakuwa injinia, kwa sababu ya msukumo wa upendo wa baba yake au mama yake muda wa kuwa wapo hai. Hivyo basi, moja ya kitu ambacho kilichotusukuma ni kuja kutengeneza upendo kwa watoto hawa ili kuwajengea amani na kuwekea matarajio. Hivyo basi tunaendelea kuwapongeza wenzetu ambao kwamba wanaoshughulika kwa karibu zaidi na watoto hawa na duniani kote kwenye vituo vya aina hii. Na kikubwa tunachowashauri, pamoja na kuletewa vitu mbalimbali kama hivi, lakini tunawaomba waonyeshe upendo na ukarimu kwa watoto hawa ili kuwarejeshea amani katika nyoyo zao na matarajio ya maisha yao ya siku za mbele. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimesimama hapa kutoa shukurani kwa niaba ya walezi wenzangu na mimi mwenyewe nikiwa mlezi mkuu ambaye ni Rahma Juma Kishumba. Nimefurahi leo kupokea Al-Khairia wakija kutembelea watoto. Pamoja na hapo kutembelea watoto, kisha wakawa wamenikabidhi vitendea kazi. Sadaka walizozitoa ni vitendea kazi kwangu. Maki wamekabidhi sukari, wakakabidhi sembe, wakakabidhi mchele, wakakabidhi mafuta pamoja na majani ya chai. Hivyo vyote ni vitendea kazi kwangu. Bila hivyo kazi haiwezi kutendeka. Hivyo mimi nasimama hapa kutoa shukrani kwa niaba ya walezi wenzangu. Nasema asanteni, Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri na aendeleze Al-Khairia iweze kusambaa kila sehemu na kutenda haki kama walioitenda leo, kisha waongezee huruma. Asanteni.
Babdeomiladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.